Kwa majina yangu naitwa Edward Laizer almaarufu Masai Tanzanite, ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi niliyepitishwa na vikao halali kugombea kiti cha udiwani kwa tiketi ya CCM katika kata yenu ya Saranga. Waheshimiwa wananchi, niko mbele yenu kueleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Hatuko hapa kumsema mtu, hatuko hapa kumzungumzia chama chochote, lakini tuwaambie Biblia mimi nayoamini, kitabu kitakatifu kinasema siku zote, alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake. Niwaambie wananchi wa TANESCO, wananchi wa Matangini, wananchi wa Saranga, jinsi alivyo rais wetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa mwaka huu ndio wagombea wake wote watakavyokuwa, ndivyo atakavyokuwa Issa Jumanne Mtengu, mbunge wetu mtarajiwa wa jimbo la Kibamba. Lakini waambie ndivyo atakavyokuwa mgombea udiwani wenu Edward Laizer Laizer, ambaye katika wagombea 33 chama kilinichuja na kikaniona mnatosha kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Pombe Magufuli rais wetu amefanya kazi kubwa sana, lakini niwaombe wananchi wa Saranga, wananchi wa TANESCO, rais wetu pamoja na kumpa kura mbovu 2015, tulikuwa mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao tumempa rais kura mbaya, tulikuwa mkoa wa 27 katika mikoa 32, ilikuwa bado mikoa minne tu mkoa wa mwisho kumpa Mheshimiwa Rais kura zisizokuwa na heshima. Lakini rais yule ana hofu ya Mungu katika mkoa alioutendea haki kuletea maendeleo, pamoja na kuwa na madiwani wengi wa upinzani, lakini pamoja na kuwa halmashauri nyingi mliwapa wapinzani, ni mkoa wetu wa Dar es Salaam. Magufuli oye! Mmeona katika jimbo letu na wilaya yetu ya Ubungo, barabara ya njia 8 ndio hiyo inapita hapo mbele yetu. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini mliona ndoa nyingi zilivunjika kwa sababu ya foleni ya Ubungo. Mnaona sasa hivi unapita Ubungo unateleza kama mlenda. CCM oye! Huyo ni Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini stendi ya mkoa hiyo, dude la nguvu Mheshimiwa Kidume ameshusha pale. Ile ni stendi ya pili barani Afrika baada ya stendi ya South Africa. Tutakuwa stendi ya Mbezi Luis ndio stendi ya pili katika bara la Afrika. Huyo ni John Joseph Pombe Magufuli, rais anayeamini kwamba kuwatumikia watu ni ridhaa na thawabu ni kwa Mungu. CCM oye! Niwaambie madiwani wake 14, lakini madiwani wake 6 wa jimbo la Kibamba, akiwemo diwani wenu Laizer. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, nikwambie katika historia ya jimbo la kwetu la Ubungo, mwaka huu tunaenda kuweka historia, maana halmashauri ya Ubungo inaenda kuwa ni halmashauri ya mfano. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, wewe ni rais ambaye tunajua umesubiri kuapishwa, lakini kwa majembe yako uliyowekewa katika nchi hii, katika halmashauri zote za nchi hii, unaenda kuwa na majembe yatakayokusaidia kazi, na mfano ulioonyesha katika nchi yetu ya Tanzania, viongozi wako ambao ni waambatanizi, ambao ni sisi madiwani na mamea atakayopatikana kupitia CCM, tunaenda kuweka historia kuhakikisha tunachapa kazi sawa sawa na wewe unavyofanya Mheshimiwa Rais. Hofu ondoa Mheshimiwa Rais, popote ulipo pokea salamu zetu wana Kibamba, pokea salamu zetu wana Ubungo, pokea salamu zetu wana Matangini, pokea salamu zetu wana TANESCO. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuchapa kazi na kuweka historia katika wilaya ya Ubungo. Katika eneo la TANESCO tunafahamu kabisa kwamba changamoto ni nyingi, lakini Laizer nazifahamu changamoto nyingi. Changamoto yenu kubwa ni shule eneo la Stopover. Eneo la Stopover pamoja na eneo la TANESCO. Hapa kutoka hapa mpaka shule uende Mavurunza ng'ambo ya barabara, lakini uende mpaka shule ya Millennium ya 3 au shule ya Baruti kule katika kata nyingine ya Kimara. Tutajenga shule nyingine kuhakikisha shule inapatikana. Lakini niwaambie katika barabara tunafahamu barabara ya inayoitwa Kimara Bonyokwa au Kimara Bonyokwa ambayo ni barabara iliyoko nyuma yangu hapa. Barabara hii imeshaingizwa kwenye mpango, tunasubiriwa majembe ya Chama cha Mapinduzi tutandike lami kuanzia Kimara kukatisha hapa mpaka Bonyokwa. CCM oye! Lakini niwaambie barabara nyingine tunaopakana nayo na Stopover, tunatandika lami kuanzia Suka mpaka Golani, tunatandika lami. Barabara hiyo nyingine inapandisha kwenda King'ong'o nayo tunatandika lami. Kata ya Saranga mmeshapewa barabara 8 za lami zinasubiri majembe ya Chama cha Mapinduzi tukachape kazi tuwaletee maendeleo. CCM oye!
Changamoto ya soko tunaifahamu katika eneo hili la Stopover, eneo la TANESCO, kwamba soko halipo hapa, lakini ni mapenzi yake Mungu, tunamuomba atusaidie tunapompata mbunge wetu Issa Jumanne Mtemvu, tuongee na Mheshimiwa Rais. Bado hapa muendelee kupata watu wa TANESCO, mpate soko eneo hili hili ili muweze kufanya biashara na kupaki bajaji zenu na bodaboda. Tutamwomba Mheshimiwa Rais ni msikivu, mtapewa eneo hili muendelee kulitumia, na tunajua rais wetu ni msikivu, atawapatieni. CCM oye! Tunafahamu kuna baadhi ya mashina katika eneo la TANESCO hayatoki maji. Wakati natembea nyumba kwa nyumba nilikutana mojawapo ya shina namba 9 ambayo maji bado hayakufika, hayakusambazwa. Bado tutazungumza na wenzetu wa DAWASCO kuhakikisha kwamba maji yanafika katika maeneo yote ya TANESCO, lakini katika maeneo yote ya mtaa wa Matangini yanapata maji. Walituahidi vifaa vinakusanywa na ifikapo mwisho wa mwezi huu vifaa vitapatikana na maji yatasambazwa eneo letu la TANESCO. CCM oye! CCM oye! Diwani wenu Laizer, ninafahamu kwamba mikopo haikuwahi kupatikana kwa kina mama, wajasiriamali, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini niwaambie, mlifanya kosa nyewe wenyewe. Msirudie kuomba kuonja sumu. Sumu haionjwi, lakini pia viongozi hawajaribiwi. CCM oye! CCM oye! Kama hamjui kusoma lakini picha pia mjue kuiangalia jamani. Mnajua eh? Sasa mbunge amekaa miaka 10 hapa hakuna kilichofanyika. Lakini mmempa diwani wa upinzani miaka 8 hakuna kilichofanyika. Sasa tunakuja majembe ya Chama cha Mapinduzi. Ninasema siku zote wanasema mzigo mzito mpe Msukuma. Mimi nasema mzigo mzito wa kata ya Saranga, mzigo mzito wa tawi la TANESCO mpe Masai Edward Laizer. Nitainyosha kata hii kwa kuhakikisha ninachapa kazi usiku na mchana, kwa sababu nina viongozi wangu mahiri wa serikali ya mtaa, kwa sababu mitaa yote ya kata ya Saranga iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sina wasiwasi kama mwenyekiti wa ODC ninayetarajiwa kwamba wenyeviti wangu wa mtaa tutachapa kazi kuhakikisha barabara zote za ndani zinapitika kwa wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Niwaombe wanasaranga tusionje sumu tena, tuchague majembe ya Chama cha Mapinduzi. Mtakaponipa mbunge Issa Mtemvu, yale ambayo yanakwama katika kata yetu nitampelekea mheshimiwa mbunge, lakini mheshimiwa mbunge yale yanayokwama atampelekea Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Magufuli oye! Issa Mtemvu oye! Nirudie kusema tunahitaji beti inayowaka yenye majiwe matatu. Tochi haiwezi kuwaka kwa kuweka beti mbele, gunzi katikati na beti nyuma. Hiyo tochi haitawaka. Rais Magufuli pale Mburahati amezungumza, amesema anahitaji kuweka historia katika maendeleo ya wilaya yetu ya Ubungo. Kibamba oye! Lakini maendeleo yale mtayaona vizuri mtampompa viongozi na machaguo ya Chama cha Mapinduzi ili apate watu wa kuwatuma huku. Alisema mumpe madiwani wote wa CCM tarehe 28. Mtampa? Lakini Mheshimiwa Rais amesema anaomba, yuko chini ya miguu yenu, msicheleweshe maendeleo tena. Mpeni mabunge wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mtampa mbunge wa Chama cha Mapinduzi Issa Jumanne Mtemvu? CCM oye! Lakini na yeye mwenyewe baba lao Simba la maendeleo, Musa wetu anayetutoa Misri kwenda Kanaani, Rais John Joseph Pombe Magufuli, mtampa? Tunarudia kusema mafiga matatu kwa Chama cha Mapinduzi.